Kitengo cha manunuzi ndani ya TANROADS mjiangalie. Wakati wa tathmini ya manunuzi, haiwezekani mnaleta wakandarasi makanjanja, tunasaini mikataba, tunawapa advance, alafu ndo wanaenda kununua vifaa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa TANROADS, kitengo chako cha manunuzi kiangalie kwa jicho la karibu sana, na mimi nitahakikisha mikataba inasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna kuoneana huruma, hakuna kupindisha, lazima tufate sheria za nchi na makandarasi ambao tunawapa kazi hizi ambazo Watanzania walipa kodi ndio wanawalipa, lazima muheshimu mikataba na mfanye kazi iliyo bora. Haiwezekani kwenye manunuzi, sheria imetoa mwongozo mtu awe na proof ya vifaa. Ndio maana kuna classification. Kazi ya class 6, 7, 6 inajulikana na bajeti yake. Mwenye class 1 anajulikana awe na vigezo gani. Sasa watu wa manunuzi, tena mtu anasafiri kabisa kwa hela ya serikali, anaenda huko nje kwenda kufanya vetting ya mkandarasi, anakuja huko amesaini kwamba mkandarasi ana sifa, halafu sifa zenyewe asubiri hela ya serikali alipo advance ndo aende kufanya shopping huko. Hii haikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo tubadilike ndani ya TANROADS na makandarasi pia mbadilike. Kilomita 10 ambazo tayari miundombinu imeshatolewa ili mkandarasi aendelee na ujenzi, spidi ambayo ataanza nayo kwenye zile kilomita 10 za kuanzia kule Ifisi kwenda mpaka pale Salaga, basi spidi ya ujenzi iende bila kusimama. Lakini waombe wana Mbeya pia tutoe ushirikiano ili tuweze kupata kazi nzuri ya ujenzi wa barabara hii. Wapo makandarasi ambao wanafanya kazi nzuri. Chiko ni mfano kama hivi, pamoja na vifaa vingine ambavyo tumeviona kule barabarani, lakini ana ziada ya vifaa iko hapa, tofauti na yule wa jana ambaye nimegombana naye site, yule AVN Darlingham sijui nani nani, yeye anasubiri serikali impe advance ndo akafanye manunuzi kule Uturuki. Ndio maana nikasema makandarasi wa aina ile hatutawavumilia.
Tumekuwa tukipoteza watu wetu wengi kwenye hiyo barabara, lakini leo Rais anakwenda kutufungulia njia kwa ajili ya kuokoa watoto wetu, wazazi wetu na ndugu zetu, na wafanyabiashara wa Mbalizi mtafaidika sana na hiyo barabara.
Tutahakikisha mguu kwa mguu, sisi na wataalamu, sisi na taasisi ya TANROADS kuhakikisha hakuna muda unachezewa, hakuna shilingi inapotea chini, kuhakikisha barabara inakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyotarajiwa.